Kwenye bonde wageni.
Kwamba uchumba hauwezi ukamaliza mwezi. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Anasema hauwezi kumaliza. Unamwambia kwa nini? Kwamba sielewi. Nikamwambia siuende kanisani ukaombewe. Anakwambia nimeenda makanisa kama yote. Ate ananitajia manabii ambao hata sijawahi hata kuwasikia. Yaani nabii yeyote maarufu ameshaenda. Lakini ngoma imenuna tu. Mwambie mwenzako nguvu za kuolewa zimenyonywa. Mwambie zimezamishwa. Mwambie tena zimezamishwa. Eti wewe mfanyabiashara, utawezaje kukutana na mtu wa fursa wakati uko bondeni? Wewe utakutana na makapi, yaani wasiofaa ndio utakutana nao, wabondeni wenzako. Na ndio maana unamuona muuza karanga ana rafiki muuza karanga, halafu hapo hapo anatabiri lazima nifanikiwe, anatabiri lazima niinuke. Wewe uinuke, uinukie wapi?
Wote mtaji ni 2000.
Wote umeshikilia mtaji wa 2000, halafu ndio shoga yangu. My God. Utatoka tu kwa jina la Yesu. Naongea na wewe kule nyuma, utatoka tu kwa jina la Yesu. Nakwambia tena, utatoka tu kwa jina la Yesu. Sikia, hata kama ungetia huruma, unajua ulivyozunguka.
Muda wa huruma umeisha.
Hapa lazima nikwambie ukweli utakao kunyanyua majira haya na tarehe ya leo. Kuanzia kesho mambo yabadilike kwa jina la Yesu. Nilikwambia Mungu anatenda kazi sawa sawa na vile unavyojiona ndani yako. Kama ndani yako una maarifa, na Mungu atakuja katika maarifa. Kama ndani yako una moto mkali, Mungu atakuja kama moto. Watakaosimama mbele yako wataliwa sawa sawa na moto ulio ndani yako. Somebody sema amen.
Amina.
Shituka. Shituka mwanangu, shituka.
Nashtuka baba, nashtuka.
Nakwambia tena, shituka mwanangu.
Nashtuka kwa
Wewe shituka kwenye uchumba wako, shituka.
nashtuka.
Shakutana na watu kanisani. Mimi nataka niolewe kwa tajiri. Wewe tajiri.
Tajiri aliyemsahau nani?
Anakukuta mwaka mzima, mwaka mzima anaokutana nao ndugu yangu.
Ndio. Amina.
Sema amen. Ama mpiga debe stendi, halafu ana maono ya kuolewa na nani?
Na tajiri.
Huoni hata aibu kuongea? Huoni hata aibu kuongea? Bwana sifiwe. Tuonyeshe wewe utajiri unayetaka tajiri.
Hapo sasa
Kuna mambo huyajui. Kuna mambo kuna vitu huvijui ambavyo unapaswa ufundishe na uvishike na usimame katika imani unayotaka kutembea nayo. Sema amen. Ndio. Hatari sana kwamba unadumu mahali. Oh, one day yes. Lini sasa?
itakuwa no.
Ulikuwa mwaka juzi. Kila wakati ukiingia kwenye biashara hii wanasema out ni wapi? Ni nje.
Ni nje.
Ukienda kwa chumbilo kwa mchumba fulani wanasema out ni wapi?
Ni nje.
Wanaoongea unawaona.
Hawaonekani.
Sasa kinachokutoa ni nini?
Hapo sasa wageni ndani ya bonde.
Kinachokutoa ni nini? Muulize mwenzako kinachokutoa ni nini? Mwambie leo utapona kwa jina la Yesu.
Amina.
Usiniambie mimi, mwambie yule kane, mwambie leo utapona. Yes. Out ni nje.
Out.
Unajaribu kusema kwamba nimepata mpenzi, huyu mpenzi jamani ana maneno mazuri, unasikia baada ya mwezi out ni nje. Ah, nimeshachoka haya mama naume haya. Sema nimejichosha.
Usiseme nimechoka. Umechoka na nani? Wacha tu nianzishe biashara. Kwenda kuchukua nyanya sokoni asubuhi saa 16. Weka sasa pale mezani uone zinavyokunyanyasa.
Zinakunyanyasa. Kiuza mkaa.
Na kukaanga kweli kweli. Ni mtu wa manyanyaso.
Ndio.
Sasa unawaza kama mtu mzima, hivi huyu Mungu nayemtumikia hajibu au inakuwaje? Na hawa wanaoshuhudia wao wana nini? Na mimi nisiyeshuhudia kwa wakati nimerogwa na nani?
Amen.
Nilikwambia watu wengi shetani anapambana na ushuhuda wa maisha. Ushuhuda wa nini? Wa maisha.
Wa maisha.
Atakuacha ukae sana kanisani. Unapokaribia hivi kuinuliwa, yaani tayari majira yameshafika, unasikia umeshakimbia kwenye ile madhabahu, unarudi bondeni. Hata hapa kanisani mpo. Yaani kuna watu mimi nawaona kabisa hapa, msipokuwa makini hamtoboi, na msipojua kwamba hiki ndio kipindi cha nyinyi kuinuka, lakini hiyo roho hamzioni.
Amina. Amina.
Wewe utahisi tu kwamba napambana na mchungaji Kapanga, utahisi tu kwamba fulani amenikosea, utahisi tu kwamba wewe utaishia kunawa, mtu wa Mungu.
Hauli.
Hiyo roho inatafuta kukuzamisha. Hebu simwambie mwenzako, inatafuta kukuzamisha.
Inatafuta kukuzamisha.
Yesu alipoona akasema hapana, ni mwito kulia, akiwa anamaanisha ni kweli mwanadamu anaweza kapita bondeni, likawa ni bonde la kilio ama likawa bonde la mauti. Wacha nipige hatua kidogo. Kitabu kile cha Marko sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 29 34. Hebu kimbia haraka haraka. Kitabu kile cha Marko, tuone hizi habari za Yesu. Kuna kazi leo itafanyika hapa. Ndio
Marko sura ya 5 na ule mstari wa 29 hadi 34 imeandikwa, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
inasemaje? Ndio ikakauka, kapona msiba ule,
Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka,
kwamba nguvu zimemtoka.
akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Kasemaje? Ni nani mwenye imani aliyegusa mavazi yangu?
Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa?
Wakamwambia, je, ni nani aliyenigusa?
32.
Ndio
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo.
aliyetenda neno hilo
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka,
akaingiwa na hofu ya kutetemeka,
akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote.
akijua lililompata. Kamweleza yote kweli kwamba niliishi bondeni, nilikaa kwenye shida.
34.
Ndio alimwambiaje?
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Binti, pigia Yesu makofi. Sasa sina hakika kama Wasukuma mmenielewa, eh? Wasukuma mmenielewa vizuri? Eh? Mmenielewa Wasukuma? Hebu soma Biblia ya Kisukuma kidogo tuelewane.
Amen.
Mmenielewa? Soma Biblia ya Kisukuma. Soma tu ule mstari wa 34.
34.
Wanielewe tu hapo. Twende. Mstari wa 34.
Shitabo sha ng'wa Mariko sura 5 nūnsali gwaho 29.
Ehe. Eh.
Mhayo go ng'wa Seeba gūlilongalonga gīkī, na ng'hana haho na haho ūngeji goya, amininga gakwe gūkama, wigwa ūmīlī gokwe gīkī opila amakoye gakwe genayo.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Mstari gwa 30.
Ehe.
Īlikanza lyenīlo Yesu wibona īnguzu jang'wīnga, wikebuka ūkūnuma ūbabūja abanhū alīhaya, "Nani okumya īshizwalo shane?"
Eh. Ehe. Eh.
Mstari gwa 31.
Ehe.
Abahemba bakwe būnshokeja balīhaya, "Nibūlī ūlībūja nani onikumya?
Ehe. Ehe.
Alīyo ūlībona gīkī abanhū bakushitegelaga."
Ehe.
Mstari gwa 32.
Ehe.
Ūwei wandya kwilagīlīja pye ahose ababoni ūyo akūgwīta ūmhayo gwenūyo.
Ehe.
Mstari gwa 33.
Ndio.
Ūnkīma ng'wenūyo ogoha wandya kūdelema, nguno akagūmana ūyo gwītaga gūlī gwenūyo.
Ehe. Ehe.
Wiza ūshika ūmumagūlū gang'wa Yesu,
Maliza.
ūnsombolela pye īyose gītī ūmo īlī.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako umekanyaga ardhi ya watu. Lazima mizimu inayokukabili ikuachie na ufanikiwe. Sema amen. Isije ikajua hatumo. Mimi nimekuja Mwanza kufanikiwa huko. Sijaja kuwa maskini kama kule Njombe kwetu. Hata usiposema amina. Kwa hiyo hii ardhi lazima itoe mafanikio yangu kwa jina la Yesu.
Amen. Itoe kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Damu ikakauka. Maana yake ile roho iliyomtesa yule mama ikaishia siku hiyo. Bwana asifiwe. Na Yesu alipokuja akaiona roho kwenye mabonde, akasema kila bonde, kila bonde, akasema nitafanya nini? Haki ya Yesu. Akasema kila bonde, anazungumza na Isaya, kila bonde litainuliwa, kila bonde litainuliwa. Kwa nini bonde linainuliwa? Limetunza watu, wale watu wako ndani. Maana yake likiinuliwa, walio ndani yake wataonekana. Kila bonde litainuliwa. Hata mchungaji anaongea nini? Kitabu cha Isaya 40.
Isaya 40 na ule mstari wa 4 imeandikwa,
Ndio somo la 5. Na
kila bonde litainuliwa
kila bonde litainuliwa,
na kila mlima na kilima kitashushwa.
kitashushwa,
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa.
patakuwa pamenyoka, patasawazishwa.
Mstari wa 5, na utukufu wa Bwana utafunuliwa,
Ndio, na neema ya Bwana itafunuliwa,
na wote wenye mwili watauona pamoja.
na wote wenye nini?
Wenye mwili, wenye mwili, wenye mwili, wenye mwili, wenye mwili,
Na wote wenye nini? Na wote wenye nini kanisa? Na wote wenye nini kanisa? Na wote wenye nini kanisa? Na wote wenye nini kule nyuma?
wenye mwili.
Watafanya nini?
Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Rudia mstari wa 5.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja.
Ndio. Na wote wenye mwili watafanya nini jamani?
Watauona pamoja.
Sijui naongea na watu hapa. Na wote wenye mwili watafanyaje?
Watauona pamoja.
Watauona. Wataona kitu gani? Wataona utukufu. Sema amen. Na wote wenye mwili wataona. Kwa nini wanaona? Kwa sababu lile bonde limenyuka. Kilima cha juu sana kimeshushwa. Yaani matatizo yaliyoinuka kuliko wewe yanashushwa. Matatizo ya kukushusha na ile unainuliwa wewe kwenye ile shida ya kushuka. Unaelewa sasa ongea hapa? Na nielewa bado. Kwamba kwenye maisha kuna roho inaweza kuwa juu yako inakutawala. Amen. Kwamba roho inaitwa kilima iko juu yako. Watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamekwenda kilima hata kilima, wamesahau mahali pao pa pumziko. Kwamba unaweza kuwa na roho mbili zinatenda kazi. Kuna roho ambayo inakutawala iko juu yako, inaitwa kilima. Kuna roho iko chini yenyewe, kila unapojaribu kupanda inakuzamisha. Sijui tunaelewana? Kwa Atakupandisha. Sio ataipandisha roho, utapandishwa wewe. Na ndio maana anasema dakika za mwisho hizi roho mbili zikiondolewa, kila mwenye mwili atauona utukufu wa Bwana. Kiswahili chepesi, maana yake ataona neema za Mungu. Kumbe mwanzo zinaweza zikafunikwa na hizo roho mbili. Hivi unanielewa vizuri? Zinaweza zikafunika utukufu. Roho ya chini ya kufunika na roho ya juu inafunika. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa aina yoyote ya roho iliyoinuka kama kilima na iliyo kama bonde, sema teketea,
Kwa jina la Yesu.
lazima tuiteketeze kwenye familia yako. Wale watoto waliosinyaa lazima wainuke kwa jina la Yesu. Wale wadada wasioingia kwenye shela tunawatangazia mwaka huu lazima waingie kwa jina la Yesu. Mimi nimesema, mimi nimesema, mimi nimesema. Kama utapinga wewe pinga tu, lakini kinywa cha Bwana kimenena haya, hautabaki ulipowekwa. Asema Bwana wa majeshi, hautabaki ulipopelekwa. Asema Bwana wa majeshi. Naiona nyota ya Yakobo inawavuta wadada na wamama, wakaka kutokea mbali, wanarudi kwenye miji yao wakiwa wanarukaruka kama ndama zizini na nyumba ya Mungu. Sema amen. Sikiliza nikwambie, sikiliza. Naona lakini si sasa. Sema amen. Kuna macho ya Mungu mawili yanashindana. Jicho la Mungu linakuangalia, lakini na jicho la shetani linakuangalia. Mimi nataka nikwambie hivi, hata kama umeona wewe haudumu kwenye ndoa yako, kwa jicho la Bwana utadumu kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana wewe umesumbuka, hauoni anayetakiwa kukuoa, hauoni biashara ya kufanya, hauoni watoto wako wanafanikiwaje. Habari inayokuletea mchana wa leo, Mungu anaona mumeo yupo, harusi yako ipo, uchumba wako upo, kazi yako ipo. Kuna watu wanaamini hapa. Sikia, ni wale wanaona. Wewe mtoto unayecheza cheza, nitakuchapa viboko na mimi ndio naikufundisha. Sema amina. Sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Ni magonjwa alishaona, sambamba na magonjwa kuona, lakini Mungu wangu naye ataona. Lazima aone namna unavyotakiwa kuwa wewe na familia yako na nyumba yako na watoto wako na ndoa yako. Hautabaki pale ulipo. Ni wale wenye imani wanaweza kusema amen mara tatu. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, wacha nikuonyeshe roho ya bonde. Sema amen. Wacha nikuonyeshe kidogo tu roho ya bonde.
Amina.
Wacha nikuonyeshe roho ya bonde. Nikuonyeshe roho ya bonde. Kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja anaitwa Naomi. Sema amen. Story ya mwanamke huyu anaitwa Naomi, kila mtu anaifahamu. Naomba utege vizuri sikio lako. Story hii ya mwanamke anaitwa Naomi, kila mmoja anatambua story yake. Wasioelewa ni wachache tu, lakini nataka nikupe neno la ufunuo leo. Mwanamke huyu anaitwa Naomi, sema amen. Alikuwa na mume wake anaitwa Elimeleki. Mume wake akatoa wazo akasema, mke wangu Naomi, kwenye nchi yetu kumeshaingiliwa na njaa. Kumeingiliwa na nini? Kumeshaingiliwa na njaa. Kiswahili chepesi ungesema kwenye mji wangu kumeshaingiliwa na matatizo. Lakini mume wake akaona dawa ya yale matatizo ni kuondoka kwenye ile nchi. Kama ambavyo wewe ulifanya Ukaona dawa ya kushinda ni kuondoka kwenye ile kanisa ulikuwa unasali. Ukaona ni kuondoka kijijini kwenu. Nilikwambia juzi kuna watu wamekaa hapa lakini wako vijijini tayari. Wamewekwa kwenye milango ya vijiji. Sema amen. Ukaona ni dawa kuondoka. Elimeleki huyu akaona hapana. Akaona hapana. Hebu tuondoke. Biblia inasema akaondoka yeye na mke wake anaitwa Naomi. Wote wakaanza safari pamoja na watoto wao wangapi? Wawili. Sema amen. Wacha nikwambie roho ya bonde inavyoweza kutembea na mtu. Unaweza kuwa umekaa hapa, roho ya bonde imekukamata. Unajiuliza maswali, kwa nini kuna mambo hauyapati? Kupata unapata, lakini haudumu kwenye yale mambo. Nimekwambia inatenda kazi mahali kuna neema. Pasipokuwa na habari wewe utashangaa mambo yanapotea. Utashangaa mambo yanaharibika. Utashangaa vitu vinapotea. Unajiuliza kwa nini vinapotea. Nisikize kwa makini. Anasema wakaondoka wote wanne, watoto wawili, baba pamoja na mama. Wakafika kwenye nchi fulani. Wamefika kwenye ile nchi, ni sawa na kusema wewe umefika jiji la Mwanza kwa namna yote. Wakaanza maisha. Wameendesha maisha. Angalia jambo hili ambalo lilimkumba huyu mwanamke anaitwa Naomi. Roho ya kuzamisha, roho ya makaburi, roho ya kufukia, namna ilivyomzamisha huyu mwanamke Naomi mzuri huyu. Sema amen. Akiwa anaendelea kwenye ile nchi, Biblia inasema mume wake akafariki. Mume wake akafanya nini? Anza kuwaza mara nne nne. Mume wako kipenzi uliyekuwa unampenda kafa. Uliyekuwa unamuona kama ni kampani yako akabadilika. Akafa, akapotea. Sema amen. Naomi huyu hajakaa vizuri, mambo yameendelea. Ghafla mtoto wake mwingine akafa wa kwanza. Tayari roho inazidi kumtafuna mwanamke mmoja. Naongea na mtu hapa. Usione unaandamwa na mambo, siku yako inakuja kuinuka kwa jina la Yesu. Nakwambia, anasema mtoto wake akafa. Naomi akaanza kulia. Anaanza kulia. Amani yangu imekufa. Heshima yangu imekufa. Na mtoto wa kwanza naye amekufa. Naomi akasema wacha nijitie moyo, niendelee kupambana kwenye nchi ya Misri. Biblia inasema kabla hajakaa sawa, mtoto mwingine wa pili na yeye akafanya nini? Akafa. Hey! Bwana asifiwe. Anakufa mume, wanakufa watoto wote wawili, wameshaoa tayari. Yaani mwanao Silvia anabakia mjane, mume wake ashakufa. Unahisi aliyekuwa na roho ya bonde inamfuatilia alikuwa ni nani? Ni hawa waliokuwa wanakufa au ni huyu mama? Lengo lao abaki mpweke, lengo lao abaki ana kitu, ana kila kitu, lengo lao abaki ana furaha. Ndivyo ulivyo wewe leo, utakufungua kwa jina la Yesu. Ndivyo ulivyo wewe leo, utafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina. Roho inatembea na yule mama, wakabakia wakweze wangapi? Wawili. Hawana wanaume, wanaume wameshapotea. Wanaume washafanya nini? Naomi akasema, sasa ndugu zangu, wakwe zangu, mimi kwanza ni umri wangu unaenda, sina hata mtoto, hata kusema nitazaa kesho ili umuoe haitawezekana. Sasa nifanye nini? Hebu sasa kila mmoja ashike njia aondoke arudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mkweze mmoja akasema, hapo ndio penyewe nilikuwa napasubiri, wacha niondoke nisepe. Akasepa huyo nyumbani kwake, akafika kwa warembo amekaa huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi akaendelea na maisha huko. Maisha akaendelea. Sasa maisha akaendelea. Maisha akaendaje? Maisha akafanyaje? Akabakia huku Naomi Pamoja na mkwe wake, mkweze wake anaitwa Rutu. Hebu sema anaitwa Rutu. Aka kajamaa kakasema hivi, mama, majanga yaliyokukumba mimi sitakubali kukuacha. Si unaweza kutamani kupata mtu kama huyo? Kwa majanga haya mimi sikuachi. Anaongea huyu. Kwa majanga haya mimi sifanyi nini? Utakapokufa na mimi hapo hapo. Utakapokwenda na mimi nitakwenda. Utakachokula na mimi nitachukua. Huyo ndio Yusufu naye mtafuta leo kwa jina la Yesu. Huyo ndio Yusufu naye mtafuta leo kwa jina la Yesu. Na ninataka nitangaze kuanzia siku ya kesho, ni majira lazima ukutane na Yusufu wako kwa jina. Ndiyo Yusufu naye mtafuta. Sema amen. Nyie ambaye hamjaolewa ndio muelewe. Si unapatapata tu mume bora mradi mume. Tafuta mume mwenye design hiyo. Mwenye design utakachokula nitakula. Utakapolala nitalala. Haiwezekani. Mama wa watu pamoja na roho ya bonde akabaki na mtu mtoto wa kambo aliyetumwa kwa makusudi, ameingia kwenye familia kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yakaendelea. Biblia inasema baadaye ikabidi huyu mama aamue kurudi tena kule alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza safari ya kurudi akiwa na huyu jamaa anaitwa Rutu. Kumbuka amefiwa mume. Kumbuka hiyo. So mama analia vilio viwili, vilio vya watoto na kilio cha mume. Haya, na mkwewe mwingine amemwasha. Kwa hiyo amebakia huyu amejitoa mwanga kwamba mimi liwalo na unaweza? Unaweza? Sema huyo ndio Yusufu tunayemtafuta kwenye maisha. Sema huyo ndio Yusufu tunayemtafuta. Ukimpata huyo, ndugu yangu, umefurahi. Ukimpata huyo, vita yote imeyeyuka. Atakuonyesha njia, atasovu yale unayoyaona yanaendelea juu yako, atakuonyesha namna ya kupita kwenye mabonde. Ukimpata huyo, ukimpata huyo, huyu ukimpata huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilizie muziki wake. Tayari mama analia, roho ya bonde imemaliza, imezamisha kila kitu alichokuwa nacho. Akaamua arudi alikotoka. Nataka nikuonyeshe matokeo ya mtu aliyevumilia, aliyepita kwenye roho ya bonde akavumilia, mwisho wake huwa ni nini? Mwisho wake huwa ni nini? Naomba nisikize vizuri. Mwisho wake huwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea kusafiri, wakasafiri, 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 wakafika. Huyu Naomi alikuwa na ndugu yake mmoja anaitwa Boazi. Anaitwa nani? Huyu Boazi, Biblia inasema alikuwa ni tajiri sana. Lakini kumbuka huko mwanzo, pamoja na utajiri wake hawakumbuki hawa. Sema amen. Ana ndugu yake mmoja anaitwa tajiri sana. Ni tajiri sana, anaitwa Boazi. Akafika, maisha yakaanza yakaendelea. Mwambie mwenzako maisha yakaendelea. Ni kama haya yanayoendelea juu yako, maisha yakaendelea. Ni kama maisha haya yanayoendelea kwa ajili yako, maisha yakaendelea. Maisha yakafanya nini? Maisha yakafanya nini? Maisha yakafanya nini? Nataka uone kwamba kuendelea kwa maisha sio tatizo. Kuna mahali ambapo ninataka utobolee kwenye maisha yanayoendelea. Haijalishi ni namna gani imekukamata. Sema amen. Wamefika kule baadaye, huyu Boazi anaitwa tajiri. Sema amen. Wakashibana sana na huyu dada yake. Sema amen. Wakaanza kupiga stori kwa ajili ya huyu mjane. Huyu ni mjane na huyu mjane. Huyu akafurahishwa kwa neema. Sema amina. Huyu pamoja na ujane wake aliyokuwa nao. Sema amina. Ukafika wakati. Sema amen. Unajua nini kilitokea? Unajua nini kilitokea?
Unajua nini kilitokea mwishoni? Soma Biblia. Unajua nini kilitokea? Rutu 4 mstari wa kwanza. Nataka kile kilichotokea ndicho kitokeo msimu huu. Soma.
Rutu sura ya 4 na ule mstari wa kwanza imeandikwa, basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale.
Imeandikwa nini? Ndio. Ndio.
Na tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu.
Soma 4:13, 14. Twende.
13 hadi 14 imeandikwa, basi Boazi akamtwaa Rutu,
Ndio. Kanisa sema Boazi akamtoa Rutu.
naye akawa mke
Naye akawa nani?
wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba. Na
Na nani akamjalia?
Bwana
Aliyekuwa mjane, amedharaulika, ameachwa, ametupwa.
yes, ndio
Sema amen. Akaingia ndani ya vazi. Hebu sema akaingia ndani ya vazi.
akaingia ndani ya Bwana.
Si naongea na watu hapa. Aliyekuwa mjane, amechekwa, ametembea kwa maisha ya kudharauliwa kwa miaka mingi, mwisho wake ukafika, akaingia ndani ya vazi. Hebu sema akaingia ndani ya vazi.
Akaingia ndani ya vazi.
So ili vazi sio lilikuwa ni vazi tu unavyolijua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili vazi ni vazi la bibi harusi na la bwana harusi. Kwa nini la bibi harusi na la bwana harusi? Kwa sababu vazi la bibi harusi hawezi kuvaa kama mtu huyu sasa hivi kwenye ibada kama hii. Kwa sababu ni vazi maalum. Kwa hiyo huyu mwanamke aliyeachwa, aliyetelekezwa, kwa sababu tu ya uvumilivu wake. Bwana Yesu asifiwe. Huku nyuma kuna watu wamesema kwamba aliolewi, lijane, halitakaa kwenye ndoa, likikaa kwenye ndoa, ndoa zinavunjika. Watu wanasema kule kwao hayasomagi, yote ni majinga. Washasema nisaidie kusema amen. Lakini mwisho wake, pamoja na kuishi kwenye ujane, kuishi kwenye taabu, kuishi kwenye huzuni, huyu mwanamke, Bwana Yesu asifiwe, muda wa kuvaa shela ukafika. Muda wa kuvaa shela ukafanya nini? Muda wa kuvaa shela ukafanya nini? Hujanielewa bado. Shela maana yake ni utukufu. Yaani wapende wasipende watakuona. Tena na wa kwanza kukuona ni wale wachawi wanaokupinga. Vazi la bibi harusi ni utukufu. Watake wasitake watakuona. Hivi ni lini harusi ilipita usiende kushangaa wewe? Vuvuzela zinapita. Hivi kuna nini jamani? Mtoto wa mama nani anaolewa? Nani ambaye hapendi kwenda kumuona bibi harusi alivyopendeza? Nani ambaye hataki kwenda kumuona bwana harusi alivyopendeza? Lile vazi linaashiria utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa taarifa yako, na ndilo vazi linalopambana dakika za mwisho na maroho ya bonde. Huyu anayepiga makofi kuna kitu ananielewa huyu jamani. Sikiliza. Sikiliza. Kama huyu asingekuwa mvumilivu pale asingefika. Kama Isikuchanganye. Wewe kaza buti pale pale, usitoroke. Endelea kukaza buti pale pale kwenye biashara ile ile hadi utakapofika kwenye shela yako kwa jina la Yesu. Kaza buti. Sema amen. Sisikilize sauti za watu, sisikilize mambo mengi ya watu. Wanakutukana, wanakwambia halitaolewa, wanakutukana, wanakwambia halitafanikiwa. Waambie mnasema nyinyi ndio mnaona hivyo, lakini Mungu wangu anamuona mume wangu, Mungu wangu anaiona biashara yangu, Mungu wangu anaiona kazi yangu, Mungu wangu anaona upenyo wangu, Mungu wangu anaona nafasi yangu, Mungu anaona ng'ambo ya wanadamu. Sema amen. Kuna watoto wengine wanashambuliwa hadi na wazazi. Sasa nakwambia liangalie lijinga hilo. Mwambie mjinga mwenyewe kimya kimya. Sema amen. Sawa, wajinga huwa ni watu wazima. Huyo mtoto unayemwita mjinga, hatima yake ipo mikononi mwako. Kwa hiyo kama mtoto ni mjinga, ujinga ni wa mama yake. Na kama mtoto hasikii, ujue mama yake alikuwa hasikii au baba yake alikuwa hasikii. Unajua hamtaki kusema amina. Hata kama mtaki, mimi nitawakanyaga hivyo hivyo. Hatuwezi kubadilika hivi hivi. Hili toto langu lijinga kweli, yani halina masikio. Limezaliwa na nani? Haleluya. Kuna mambo yanazuia shela kwa sababu ya njia za sisi wenyewe ambayo lazima tuyakatae. Sema tuyakatae. Muulize mwenzako shela yako iko wapi? Muulize kwa makini, mwambie shela yako iko wapi? Hey. Muulize tena shela yako iko wapi? Leo kila mtu atapokea shela hapa. Hata kama wewe usemi amina, utapata shela yako kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu roho ya bonde inamuondolea mtu uzuri wake. Aliyekuwa na neema, neema zinaondoka. Aliyekuwa na vazi la uzima, uzima unaondoka. Aliyetakiwa kuwa na utukufu, utukufu unaondoka. Kwa nini unaondoka? Wanakuvua vazi. Wanakuvua nini? Wanakuvua vazi. Wanaondoa vazi la shela, wanaiondoa suti. Unaelewa vizuri? Roho ya bonde inavua vazi, alafu ikishavua inakuvika vazi. Hebu tulinganishe watu walioulamba hapa, watu waliofanya nini? Wameulamba leo wamechomoka kama mchungaji Kapanga. Wewe suti unavaa mpaka sikukuu. Yes, yuko Pastor Elena. Safi sana mwanangu, nipe tano. Nipe tano. Sema amen. Sasa njoo hapa mwanangu. Haleluya. Nimeweka siku ya mwelewa tayari anarudi kwenye suti kwa jina la Yesu. Na lazima aingie ndani ya shela. Wapende wasipende, ataingia ndani ya shela. Shela ya kibiashara, shela ya ndoa, shela ya kazi, shela ya huduma. Hata kama usemi amen. Sasa ndugu yangu, tunafanya hivi. Sema amen. Tulia hapo. Naomba nionyeshe mheshimiwa. Nionyeshe nani? Kwa haraka haraka nionyeshe mheshimiwa. Umeniua.
Nani mheshimiwa?
Tena
Sema amen. Vazi linaloonyesha uheshimiwa ni hili hapa.
mbunge huyo.
Kwa hiyo wachawi wanamvua hili vazi sasa, wanalipeleka bondeni. Hata kama ungevaa unaonekanika kituko kwenye mkutano wa watu, kwenye kampeni. Mimi nagombea, nitagombea wenyekiti wa wilaya na mtendaji tu.
Wenzio wanaona madaso.
Jamaa wakikuangalia wanasema hivi anaongea nini huyu?
Amevaa madaso kwanza.
Hivi anaongea nini? Kuvaa kwenyewe hajui, alafu aje niongoze.
Yesu anaweza.
Kwamba ataniongoza kitu gani? Kuvaa kwenyewe hajui, alafu anataka kuniongoza.
Hajui. Hatuongozwi nao.
Kanakuja kama mtu nakwambia, ngoja nitafute kama mtu kaliko chaka chaka huko. Leo wote wameulamba bwana. Huku. Njoo basi. Njoo tuzetu. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amina.
Kanakuja kajamaa kama haka, kanakwambia nitawajengea visima vya maji 16. Unasikia? Baba sina. Kajamaa ni kataalamu kakuwarudisha hawa ndani ya roho za mabonde. Ni kataalamu kanavua mavazi yao halafu kanapigia kampeni. Sema amen. Kudadadeki. Eti kisa naongea sana, nitakujengea nyumba, nitakununulia kagari. Yaani nakwambia hivi, hapo ndio pamekulewesha.
Maneno matupu.
Yaani hapo tu ndio pamekufanya umebeba mimba ya madhara.
Hapo sasa.
Hapo tu umezaa watoto 6 hawana baba. Hapo tu pamekufanya umefanya biashara 20. Kisa umekutana na Bugashi hapa, amekwambia biashara ya samaki inalipa. Inalipa, muulize yeye ya kwake vimelipa nini?
Amina.
Kabla hajakwambia wewe kwako inalipa, mwambie wewe imelipa nini? Tuonyeshe nyumba uliyokaa. Tuonyeshe na TV ulionayo ndani inalipa kitu gani? Umeshaelewa? Kwa hiyo huyu ndio utakayempata na huyu utamwacha. Kwa nini? Anachokifanya hivi, nguvu yake ni ya mavazi ya hawa. Kwa hiyo hawa wanabakia majina. Watatamani mambo mazuri hayataonekana. Watatamani biashara nzuri hazitaonekana. Watamtamani Yusufu aliyenaye kama ameolewa, hataweza kuona uwezo wa Yusufu. Kuna watu bado wa Yusufu tunao, lakini matikesi hauoni uwezo wa Yusufu. Kwa sababu gani? Kwa yeyote aliye na mume ama na mke, Yusufu naye tayari. Kwa kilichotolewa pale ndio uwezo wa nani? Wa Yusufu, kwamba amevuliwa lile vazi la harusi, kavuliwa lile vazi la nini? La harusi. Petro akipiga vile vigodoro vya Kiruga dundo, unasema bonge la ndoa. Ndoa yenyewe hiyo, ndoa ya kwenda kuchunga ng'ombe
Ya nyota za giza. Bondeni. Wageni.
Mbona mnaniangalia kwa hasira kweli kweli? Muulize mwenzako, umevuliwa vazi la harusi au bado nalo? Muulize tena, umevuliwa vazi? Wewe uliza, umevuliwa vazi la harusi au bado nalo? Amesemaje? Ngoja, amesemaje? Wanaosema bado tunayo wanyoshe mikono. Naomba shilingi 20,000, naomba 30,000, naomba 40,000. Wote tunaosema bado tunayo. Maana mtu mwenye vazi la Yusufu, mwenye vazi la harusi, humu mfukoni mmejaa.
Wale inasoma.
Yaani uwezo wa Tembea empty hawezi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndo anasema nina vazi la nani? La Yusufu. Lakini yule aliyevuliwa, tokea nilianza kufundisha ameshanielewa kwamba hapa kumbe vazi hili analoliongea pastor, mimi nilishavuliwa. Kwa sababu nikiwa kwenye amani nashangaa tu kwamba ile faida inaondoka. Faida ile inaondokaje wakati nipo kwenye amani? Ndiyo inaondoka kwa sababu tayari wameshakuvua vazi lako. Ameshanielewa huyu mtu. Huyu ambaye hajaelewa ataniambia, baba mchungaji, mimi bado na vazi la harusi. Liko wapi? Liko wapi? Una vazi la harusi au vazi la mizimu? Au ni mashetani ndio wamekuvaa? Tunaongelea roho ya bonde inatenda kazi mahali ambapo mtu anaona kuna amani. Sijui kama nielewa vizuri. Inachokifanya inakuvua vazi la harusi. Inakuvua vazi la nini? Tutaishia tu kuvaa nguo nyeupe duniani, lakini utukufu hauonekani. Tutaishia tu kung'aa duniani, lakini ule urembo wa mbinguni hauonekani. Tutaishia tu kusema kwamba Mungu atusaidia. Vazi la harusi umevuliwa, limefukiwa kaburini. Vazi la harusi umefukiwa, limewekwa kwenye bonde. Wenzako wanalima tu, wanapozidi kulima wanalima maisha yako, wanalima maisha yako. Unawaza nini? Vazi la harusi limevuliwa. Tayari nimemaliza, mrudi mkaa. Vazi la harusi limevuliwa. Unakutana mtu na akili zake timamu, lakini vazi la harusi halipo. Sema amen. Pasipo habari unawekeshwa, unabebeshwa roho ya ujane, unabebeshwa roho ya uzembe, unabebeshwa roho ya kukimbia kwa watoto nyumbani mwako bila habari. Unabebeshwa mwanaume wa kiroho. Unasema ni lini nitampata Yusufu wangu kwenye maisha nilionayo? Ni lini nitampata Yusufu kwenye ndoa nilionayo? Wameshakubebesha mwanaume bandia, wamekuvalisha vazi bandia, lile unalotakiwa kuishi nalo wameshalivua. Hebu sema kwa jina la Yesu. Na ndio maana Daudi anasema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Tunaangalia uvumilivu wa yule mwanamke aliishiwa nguvu ya vazi. Nipitapo katika bonde, kwamba kupita lazima utapita, lazima utafanya nini? Lakini unatokaje? Leo rafiki zangu mmepita mkakalishwa humo ndani, mkabaki ndani, huku nje mko empty. Nipitapo katika bonde, ni bonde lina uvuli wa mauti. Sema kama napita kwenye bonde la uvuli wa mauti, unafikiri atafanya kitu kinachoinuka huyo? Ataendesha afya inayoinuka huyo? Ataendesha watoto wanaoinuka huyo? Ataendesha biashara zinazoinuka huyo? Kwa nini? Kwa sababu anapita.